Mungu ya way of escape in the mighty name of Jesus. The Lord loves you. But hao wanaume 600 pamoja na Daudi wakaanza kupiga nduru, wakalia, wakalia na kilio halali wala hafanyi nini, hasinzii. Kwa hiyo Mungu aliangalia hii mambo yote ikifanyika na akakubalisha ifanyike. Hakuna jaribu ambayo unaweza kupitia.
Welcome to Pure Truth Gospel Media. Kindly subscribe, like, share, and comment.
Kumwambia Zerubabel, hakuna mlima utasimama mbele yake, hakuna bonde itamzuilia. Na hiyo yote sio kwa uweza wala nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana, na ikatendeke katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Tunapoendelea Bwana kusikia neno lako takatifu Bwana, ninaomba Mungu wetu utembee katikati yetu katika jina la Yesu, maana wewe ni Bwana na wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, zote tuseme amen. Wale wako katika intercessory movement wamejua hiyo mambo yote nimewaambia, ndiyo mmekuwa mkiombea. Amen. Wale wako ndani wamejua tumekuwa tukiombea juu ya the spirit of oppression, depression, suppression. You see, we are not going to be guided by flesh and blood, but by the Spirit of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo yote ni kwa utukufu wa jina la Bwana. La Bwana. Sasa neno la Bwana. Wakati mmoja kuhani alikuwa kuhani na bado alikuwa mfalme Daudi aliyemwagiwa mafuta na nani? Nani alimwagia Daudi mafuta?
Samuel.
Prophet Samuel. God bless you so much. Wakati mmoja Daudi wakiwa na jeshi la wanaume 600 wakawa wamerudi Ziklag kule ambacho Daudi alipotelea, na majeshi walikuwa wana ungana na yeye pale ili wamfanye kuwa mfalme badala ya mfalme Sauli ambaye alikataliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukataa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliporudi Ziklag wakiwa na wanaume 600, Biblia inasema ya kwamba wakakuta Ziklag imeshambuliwa na maadui, na wanawake wao wote wanaume wamebebwa, na watoto wao wa kiume na wa kike wamebebwa, wakawe watumwa wa hawa maadui, na mji wa Ziklag umechomwa. Hao wanaume 600 pamoja na Daudi wakaanza kupiga nduru, wakalia, wakalia na kilio kikuu sana na kilio kirefu sana kwa nguvu zao zote, mpaka nguvu zao zikaisha za kulia tena. Nguvu zao zote wakazitumia kwa kulia. Halafu pale wakachukua mawe wakamwambia mfalme Daudi, na wewe ni kuhani, unasikia kutoka kwa Mungu, wewe ndiye umesababisha haya yote, na kwa hivyo unastahili mawe, uchapwe mawe mpaka ukufe. Daudi akajipa moyo ndani ya Bwana, akajipa moyo ndani ya nani? Ya Bwana. Alafu akamwambia mtu mmoja anaitwa Abiathar, nipatie ephod. Ephod ni ka apron ambacho kalikuwa kanavaliwa na makuhani ili waweze kutambua mapenzi ya Mungu. Akiuliza Mungu ajue mapenzi ya Mungu ni yapi. Alipochukua kale ka ephod, Akamuuliza Mungu, hawa maadui ambao wameiba, hawa ambao wamechoma nchi mji wetu na wakabeba wake zetu na watoto wetu wote, tuwafuate ama tusiwafuate Mungu? Mungu akamwambia Daudi, wafuate, mtawapata na mtapata kila kitu ambacho wamebeba. Daudi akawaambia wale wanaume, twendeni tuwafuate, kwa sababu Mungu amesema tuwafuate, tutawapata na tutapata kila kitu. Na wakawafuata, wakaenda wakiwa wanaume 600, wakafika mahali ambapo kulikuwa na kamto kalikuwa kanaitwa Besori. Walipofika mahali pale kwenye kale kamto, wanaume 2,000 wakawa wamechoka sana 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 sana, mpaka wakashindwa na kuvuka kale kamto. Wakakaa mahali pale. Hao wengine wanaume 400 wakaweka vitu zao zote pale. Hawa 200 ambao wameshindwa na safari ya kufikia maadui wakakaa na vitu zao, wakakaa nazo mahali pale. Daudi na hawa wanaume 400 wakavuka kale kamto Besori, wakaenda ng'ambo ile nyingine. Na walipofika ng'ambo ile nyingine, wakiwa bado wanafuata maadui na wajui wako wapi, wakakuta kamto kamoja kalikuwa kadhaifu, kalikuwa karibu kufa. Daudi akashika akakauliza, wewe ni nani na umetoka wapi na wewe ni wa wapi? Akasema, mimi ni Mmisri na mimi ni mtumwa wa mmoja wa wale Amalekites. Siku tatu ambazo zimepita niligonjeka, nikashikwa na ugonjwa ambao ulinidhoofisha sana, nikashikwa na safari. Bwana yangu akanitupa njiani nikufe, na wakaenda. Na sasa Daudi akamuuliza, utaniambia wako wapi? Daudi akakapatia chakula, wakakula, kakakula, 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 kakakula mpaka kakashiba. Kakawa hasia kana ugonjwa na kana njaa. Kakaambia Daudi, kama hamtatupea au hamtalipatiana kwa adui, kwa wale watu wa Amaleki waniue, na utalipeana kwa bwana wangu ambaye alinitupa, basi nitakwambia habari yote, nitakuibia siri zao zote. Basi Daudi akamwambia, niambie. Akawaambia wako mahali wamepitia hii njia, na tukienda hivi, akawaongoza akiwa kameshiba vizuri sana. Wakaenda wakawakuta mahali walikuwa kwa nyasi, wakifurahia zile vitu zote walikuwa wamechukua za watu wa Mungu na zingine walikuwa wamechukua za Wafilisti. Wanafurahia pale mahali pale, wanakula, wanakunywa, wanacheza, wanakatika katika, yaani wana dance. Daudi alipowafika mahali pale kulikuwa jioni. Daudi akatangaza vita kinyume na maadui, akaanza kuwacharasa kuanzia jioni, usiku yote na mchana wote, the following day mpaka jioni, akawa amewaangamiza wote na amechukua vitu zote zile walikuwa nao, ila tu vijana 400 ambao waliweza kutoroka na mafarasi zao wakaenda kabisa. Hawakupigana na Daudi na hao wanaume mia ngapi? 400. Daudi na hao watu wanaume 400 wakachukua vitu zote, na Daudi akachukua mke wake wawili walikuwa wamechukuliwa, Ahinoamu na mwingine anaitwa nani? Abigail, mke wa Nabali. Akarudi na wao na watoto wao wote na vitu zao zote, wakarudi wakielekea wapi? Besori. Mahali waliacha watu wangapi? Wanaume 200. Wale walishindwa na safari ya kukimbishana na maadui.
Kwa sababu walikuwa wamechoka sana. Walipofika mahali pale, wanaume wengine ambao hawakuwa na nia nzuri katikati ya jeshi la Daudi wakamwambia Daudi, hawa watu ambao walishindwa na safari hawatapatiwa chochote, maana walikuwa na prada, walichukua vitu zao zile zilikuwa zimeibiwa na vitu zingine zale za maadui wakachukua, walikuwa na vitu nyingi sana. Kwa hivyo wale watu ambao hawakuwa na nia nzuri walikuwa wabaya na waovu katikati ya watu wa jeshi la watu 400 wa Daudi. Wakamwambia, hawa tutawapatia tu wake zao na watoto wao, na tuwaambie waende wapi? Nyumbani. Lakini hivi vitu, pesa, chakula na mali, hatutawapatia chochote. Daudi akamwambia, hapana, haiendi hivyo, kwa sababu Mungu ndiye ametupatia hivi vitu zote. Ametulinda barabarani na akatuongoza njia, akatuonyesha njia na akatupatia watu mikononi mwetu. Kwa hivyo hizi vitu zote Mungu ametupatia, tutagawana sisi zote sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ikawa hivyo, na Daudi akaweka sheria tangia wakati huo, na hivyo ndivyo ilivyo. Watu wa Mungu popote waendapo, wale wamechoka njiani wakawa wameshindwa na kuvuka kamuto ka Beseri, hata wao kwa sababu walikuwa wanalinda mali yao, walikuwa wanawaombea, walikuwa wanapeana nguvu zao kulinda vitu za wale walienda vitani, hata wao hawatakuwa wanaachwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amesikia hiyo sauti, hiyo story vizuri? Umeikamata vizuri? Ni kwa sababu gani hawa wanaume walilia sana? Nani anajua ni kwa sababu gani walilia sana hawa wanaume 6,000 wakati walikuta vitu zao zote zimeibiwa? Ni kwa sababu ya kupoteza mali zao na wake zao na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini walitaka kumpiga Daudi mtumishi wa Bwana, kuhani na mfalme na mawe? Ni kwa sababu gani walikuwa wanataka kumchapa? Ni nani anajua? Tuambie ni sababu gani? Ni sababu waliona kuona kwamba Daudi ndio amesababisha haya yote. Na Daudi alifanya namna gani? Alichapana na wao? Hakupigana na wao. Yeye alifanya namna gani? Alijipa nguvu ndani ya Bwana, ndani ya Bwana. Hivyo hivyo ndivyo tunatakikana kufanya. Mambo yanaweza kuwa mazito, mambo yanaweza kuwa magumu, mambo yanaweza kuwa haiko vile tulikuwa tunatarajia. Tunaweza kwenda hasara kubwa sana, lakini tuko na yeye ambaye anatupa nini? Nguvu. Tuko na yeye ambaye tunaweza kuuliza maswali yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe tunainukia watu, tusiwe tunaangalia nyama na damu, tuwe tunajua ya kwamba kuna Mungu ambaye ni roho, ambaye ndiye ako na nguvu na uweza wa kujua mambo yote. Je, niulize swali moja. Wakati ya mambo ilifanyika, Mungu alikuwa amelala? Mungu halali wala hafanyi nini? Hasinzii. Kwa hiyo Mungu aliangalia hii mambo yote ikifanyika na akakubalisha ifanyike. Hakuna jaribu ambayo unaweza kupitia ambayo Mungu hajui. Mungu anajua mambo yote. Mungu anajua mambo yote, na sio shetani. Shetani anaweza bila kukubalishwa na Mungu. Maana shetani, he is not sovereign, but our God is what? Is sovereign, is above everything else. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tusilaumu shetani, tusilaumu wanadamu, tuulize Mungu, ni kwa sababu gani umekubalisha haya mambo yote yafanyike? Bwana Yesu asifiwe sana.
Walisoma nini kuhusu Mungu? Mungu ako na nguvu na uweza wa kutupatia vitu zote zile ambazo zimeibiwa na nani? Na maadui. Na adui mkubwa ni nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisoma sana kuhusu Mungu, ya kwamba Mungu hataki vitu za watu wake zikaibiwe na maadui. Na hata kama zitaibiwa, Mungu atarudisha, atakubalisha ziibiwe, Mungu pia atakubalisha zirudishwe zote, kwa sababu ya ndio mwenye nguvu zote. Kitu kingine tumesoma ni kwamba wakati tunaenda katika hii safari na tunapigana hii vita, hatuna neema ambayo inatoshana. Kuna wengine ambaye neema yao itafika kwenye kamuto kanaitwa nini? Besori, na watafika mahali pale, lakini walikuwa wanataka, lakini kwa sababu walifika mahali pale na wakaachiwa vitu za wale waliweza kuwa na neema kubwa ya kwenda mbali, walilinda vitu zao. Daudi alisema ya kwamba lazima wao wapate kile kila mmoja wetu amepata. Kwa hivyo walioenda vitani na wale walibaki kwenye kale kamuto Besori waligawanya baraka zote equally. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasoma ya kwamba ndani ya nyumba ya Bwana hakuna yeyote ambaye amejaribu hii safari kwa neema ambaye amekirimiwa na Bwana. Hata kama neema yako itaisha, hata kama neema yako itafika mwisho, neema ya wale wengine ambayo umejiunganisha na wao itakusaidia kupata kile ambacho Mungu amekukusudia.
Amen.
Kwa hivyo ungana na neema ambayo Mwenyezi Mungu amekirimia watu wake, maana hauwezi kwa neema yako wewe peke yako, hauwezi. Na ndio sababu wakasoma ya kwamba tunahitaji watu wote ambao wako na neema ya Bwana. Tunahitaji intercessors. Tunahitaji watu ambao tutaomba pamoja na wao maombi ya masafa marefu, maombi ya mfungo wa siku nyingi. Hata kama wewe unaweza kufunga chakula moja peke yako, wale wanafunga siku 21, bado kile kitapatikana, wewe utagaiwa equally, kwa sababu ulijaribu kuweka vitani.
Amen. Amen.
Lakini wale ambao hawakujaribu hata kidogo, unafikiria kwamba wanaweza kupata chochote? Hakuna mahali waliwekwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wakasoma ya kwamba neema ambayo umekirimiwa na Bwana uitumie maximum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitumie neema ya Bwana bure. Tufanyishe neema ya Bwana ili ametupatia kazi maximum. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Biblia pia inatufundisha kwamba tusiwe watu wa kutofikiria wengine, maana hawa watu ni wale walikuwa waofu. Wao ndio walisema ya kwamba wale wameachwa, wale walishindwa na safari hawatapata chochote, ijapokuwa walikuwa na kazi ambayo walikuwa wanafanya ya kulinda vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inatuonyesha ya kwamba Mungu anatuwazia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mgani ulipoteza kitu? Ulipopoteza kile kitu ambacho kilifanya hao watu kulia, kwa sababu walikuwa na great grief, inaitwa grief. They were grieving, that is why they were weeping. Ni wakati mgani umekuwa na grieving moments? Umekuwa na wakati ambao wa kuomboleza kwa sababu umepoteza kazi yako, kwa sababu umepoteza your opportunity, kwa sababu umepoteza baraka zako, kwa sababu umepoteza kitu ambacho kilikuwa cha muhimu sana kwako maishani mwako. Kuna wakati umekuwa wa kugrieve sana, wachana na watu, wachana na damu na nyama. Uliza Mungu, kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kukurudishia na atakukurudishia kila kitu. Hakuna kitu kilibaki. Walirudishiwa kila kitu na zaidi ya zile ambao zilikuwa zimepotea, wakachukua za maadui.
Kitu kingine tumesoma ni kwamba yule mtu mdhaifu, hawa maadui walikaacha kale kama mtu kalikuwa kadhaifu kaliposhindwa na safari kwa sababu ya njaa na kwa sababu ya ugonjwa, wakakaacha. Walipokaacha kaliuza siri zao, kaliwasaliti. Hivyo ndivyo ilivyo na ufalme wa giza, lakini sivyo katika ufalme wa nuru, sio hivyo katika ufalme wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale wadhaifu wahimizwe, wale wadhaifu wapewe nguvu, wale wadhaifu wasaidiwe ili wasibaki nyuma, wakaweze kuungana na maadui. Maana aliyebaki nyuma aliungana na maadui wa wale ambao walimwacha na akaweza kuwasaliti. Kwa hivyo sisi tuwe watu ambao ni wa kubebana kama soldiers. Soldiers. Hata mmoja wao atakufie vitani, hawamwachi, wanabeba yeye akiwa maiti. Hawakuwa wanaenda kubeba maiti, lakini walikuwa wameenda vitani. Lakini mauti ikisababishika, hawatakosa kubeba maiti yao. Kwa hivyo watu wa Mungu hawako pamoja kwa sababu ya maiti, kwa sababu ya shida. Lakini hizo shida zikija wakati tuko vitani, kila mmoja wetu anashughulika na hizo shida, ziwe ni mauti, ziwe ni magonjwa, ziwe ni njaa, ziwe ni shida aina ingine yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo story iko wapi? First Samuel. Nani anaweza? Very good. Hii kanisa liko na watu wanajua Biblia. First Samuel chapter number 30 verse number 1 to 25. Tuweke tusome mara moja, alafu tuone hivyo kama ndivyo ndivyo. Tufunge ibada tukiwa tumebarikiwa, tuende nyumbani. Amen. Haya, tutasoma kwa Kiswahili ama kwa Kizungu? Kizungu ni sawa? Haya, now it happened when David and his men came to Ziklag on the third day that they did what? They found that Ziklag had been on the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag and attacked Ziklag and burned it with fire. And had taken captive the women and those who were there, from small to great. They did not kill anyone, but carried them away and went their way. So David and his men came to the city, and there it was burned with fire. And their wives, their sons, and their daughters had been taken captive. Then David and the people who were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. And David's two wives, Ahinoam the Jezreelite and Abigail the widow of Nabal the Carmelite, had been taken out captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved. They were grieving, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. Then David said to Abiathar, the priest, Ahimelech his son, "Please bring me the ephod here to me." And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, "Shall I pursue this troop? Shall I overtake them?" And he answered him, "Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all." So David went, he and the 600 men who were with him, and came to the brook Besor, where those stayed who were left behind. But David pursued, he and 400 men, for 200 stayed Behind who were so weary that they could not cross the brook, the Besor. Then they found an Egyptian in the field, and brought him to David. And they gave him bread, and he ate. And they let him drink water. And they gave him a piece of cake of figs and two clusters of raisins. So when he had eaten, his strength came back to him. For he had eaten no bread nor drank water for 3 days and 3 nights. Then David said to him, "To whom do you belong? And where are you from?" And he said, "I am a young man from Egypt, servant of an Amalekite. And my master left me behind, because 3 days ago I fell sick. We made a division of the southern area of the Cherethites in the territory which belongs to Judah, and of the southern area of Caleb, and we burned Ziklag with fire. And David said to him, "Can you take me down to this troop?" So he said, "Swear to me by God that you will neither kill me nor deliver me into the hands of my master, and I will take you down to this troop." And when he had brought him down there, they were spread out over all the land, eating and drinking and dancing, because of all the great spoil which they had taken from the land of the Philistines and from the land of Judah, that is Ziklag. Then David attacked them from the twilight until the evening of the next day. Not a man of them escaped, except 400 young men who rode on camels and fled. So David recovered all that the Amalekites had carried away, and David rescued his two wives. And nothing of theirs was lacking, either small or great, sons or daughters, spoil or anything which they had taken from them, David recovered all. Then David took all the flocks and the herds they had driven before those other livestock, and he said, "This is David's spoil." Now David came to the 200 men who had been so weary that they could not follow David, whom they also had made to stay at the brook Besor. So they went out to meet David and to meet the people who were with him. And when David came near the people, he greeted. He came near the people, he greeted them. Then all the wicked and worthless men of those who went with David answered and said, "Because they did not go with us, we will not give them any of the spoils that we have recovered, except for every man's wife and children, and they may lead them away and depart." But David said, "My brethren, you shall not do so with what the Lord has given us, who has preserved us and delivered into our hand the troop that came against us. For who will heed you in this matter? But as his part is who goes down to the battle, so shall his part be who stays by the supplies. They shall share alike." So it was from that day forward, he made it a statute and an ordinance for Israel to this day, that those who go to the battle, that those who are left guarding the supplies of those who went to the battle, they shall share the spoil alike.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Who has got the final answer? Who has got the final say?
Jesus.
God has got the last word.
Amen.
Let us seek the last word and be contented in the last word of God. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. We all declare amen.
Amen.
You have got any need in the house of the Lord? Lift up your hand. Come here very fast in the name of Jesus. Those who are affected by the word of God, come before God and kneel down before the Lord, not before anyone. The anointing that God you have shown me, let it spoil the powers of darkness, the powers of the evil one. In the mighty name of Jesus, I declare the power of God. I declare the victory of the Lord. I declare the goodness of the Lord. Father, your people will not be suppressed. Your people will not be oppressed, nor depressed, nor destroyed by the powers of darkness. They will do no harm to the anointed ones of God, to the anointed No harm, no harm, no harm, no harm. I declare victory. I declare way of escape in the mighty name of Jesus. The Lord loves you. But vita zako zote zinafika mwisho, na atakayekugusa anagusa boni la jicho la Bwana, na ikawe hivyo katika jina kubwa kuliko majina yote, jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kibali cha Bwana ikawe juu ya maisha yako tunapoendelea kumtumainia Bwana, tunapoendelea kumngojea Bwana. Bwana hatakosa kuja. Tujipe Bwana nguvu ndani ya Bwana kama Daudi, tujipe nguvu ndani ya Bwana. Let us encourage ourselves in the Lord, in the Lord, in the Lord. Let us encourage ourselves in the name of the Lord. In Jesus' name we pray and we give God all the praise. All of us, amen. Amen. Simama, simama, simama. Ninawaachilia mikononi mwa Bwana. Kama Mungu mwenye nguvu zote ashawahi kushindwa, atashindwa maishani mwako. Lakini kama hajawahi kushindwa, atakushindania vita zako zote. Watu watakuangalia na watasema kweli Mungu anaweza. Maana hatutumainii mwanadamu, hatutumainii damu na nyama, tunatumainia Mwenyezi Mungu, naye ako na nguvu na uweza wa kupigana vita zote za watu wake. Niko na watu watatu ambao I want us to take before God. Ni wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa kansa watatu. Ningetaka tusimame mbele za Bwana. Haleluya. Kuna watu watatu wameletwa tuwaombee, na sisi ni watu ambao wanasimama katikati ya watu na Mungu. Regardless ni nani, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Sisi tunaweza kushindwa, sisi tunaweza kosa namna, lakini Mungu ako na njia zake za kupigana, ako na uwezo. He is Jehovah Rapha, the God who heals his people. By the stripes of Jesus Christ, we were healed. All sicknesses were healed right at the cross of Calvary. Tuinue mikono yetu tuelekeze juu kwa Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina ambalo tulipewa, jina juu ya majina mengine yote, tunataka kutangaza tukiwa kanisa lako takatifu, hawa watu watatu wamegonjeka kansa, Jehova, hawana kufa.
Oh yes.
Tunatangaza uponyaji, divine healing, not medical healing, not healing from the hospitals, not of medicine, because they have come to the end of their lives.
Oh yes.
Jehovah, give them another life that is divine, that if they live, they live for you, O God. In Jesus' name, take this glory, take this glory.
Oh yes.
Their sickness is not for death. Jesus, you said for. You said it for Jesus. It is for your glorification. It is for your glorification. Glorify yourself in the healing of cancer. In the healing of cancer. In the healing of cancer. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit, we pray, and all of us give God praise, saying amen. Say amen. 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 And it is done in Jesus' name. It is done in Jesus' name. It is done in Jesus' name. Moja wao wagonjwa kansa. Aliposikia kuna intercessory movement, alijoin haraka sana, kwa sababu anajua ya kwamba pesa haziwezi,
Sure.
madaktari hawawezi, ni Mungu peke yake ako na nguvu za kufanya nini?
Sure.
Za kuponya.
Za kuponya. Amen. And therefore wale wamefika mwisho. Hii inanikumbusha vile Mungu siku moja alinionyesha wakati nilikuwa ninakufa. Akaniambia kwamba atawapeleka watu wengine mpaka kwa kaburi. Wanaona kaburi yao vizuri, wanaona hii ndio kaburi yangu. Lakini wakiinua mikono yao watubu mbele za Bwana, wamulilia Bwana, Mungu atawapeleka mbali sana na hiyo kaburi. Awapatie maisha mengine ya kuishi mbali na kaburi wakimtumikia. Mungu anajitafutia watu wake, wale watamtumikia, wale wamenyakuliwa kutoka kwa meno ya makaburi.
Oh yes.
Mtu aseme amen. Ndio, hivyo ndivyo Mungu kuna nguvu na uwezo wa kutenda. Endelea kutenda katika jina kubwa juu ya majina mengine yote, jina lake Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Tuipigie Yesu makofi tumwambie Bwana Yesu. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wacha niwaambie. We are not hatuanguki, hatutiragwagwa, yeah?
Eni.
Hatuteremuki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni kupanda.
Kupanda.
Ni kupanda. Bwana asifiwe sana. Wale wanaomba tuombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukifika kwenye kaburi umesori, kaa hapo na ukae na vitu zetu.
Amen.
Tusapoti vile utaweza kutusapoti. Lakini tutaenda. Sema tutaenda. Tutanyakua kila kitu. Hakuna kitu kitabaki. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Umetenda. Glory to God. Sasa mimi nataka kufikisha hapo. Viongozi ndio watabaki. Viongozi ndio watabaki briefly. Kuna watu walikuwa hapa leo? Hapana, hakuna mtu atakaye tangazo kama hiyo. Watabaki kidogo, tuonane kidogo. Hata kama sio lazima uende nje. Sio lazima uende nje. Viongozi wamekaa chini. Wengine wanapoenda nje. Lakini kwanza pewe neema na usalimie mtu, umwambie hakika Mungu anakupenda kabisa 100%. No, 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 hakuna probability.